Siwezi kaa nalala kwa njaa na walimu. Mimi ni mwalimu. Nilale njaa na wazazi, wazazi wanavionza vitu huko nyumbani na watoto wao. Sinamvunjia mtoto wake. Ala. Tajua wajui. Hata kama maisha imepanda, wao ndio watafanya nikae vizuri. Hello, Mama Kevin. Habari ya leo? Ni Mr. Osiemo. Nilikuwa nakupigia simu kukukumbusha kesho watoto wanarudi after kumbe uko rada. Sasa kesho ndio wanafungua kutoka midterm. Na kulingana na masomo ya CPC, kesho mtoto wako hawezi ruhusiwa aingie shule kama hana kuku wa kienyeji. Kuku utoe manyoya, uchinje, ukate, ukatakate vizuri na upike vizuri. Uweke supu na nyanya, uweke mpaka ndania. Na alete direct kwa ofisi yangu. Sasa mama sikiza, ni kulingana na masomo ya CPC. Aya, afadhali wako ametumwa kuku na hata kwanza kuna chapo, anafaa alete chapo imepikwa unga mfuko moja. Na alete direct kwa ofisi yangu, mimi ndio napokea hizo vitu. Sikiza, kama maisha imepanda pia unajua biashara mzuri maadhe ni kuelimisha mtoto ndio biashara mzuri. Wewe kama unataka vizuri, wewe fanya hivyo venye nimekuambia. Aleta direct kwa ofisi yangu. Wewe usijali, upike vizuri na usitumie stove, itakuwa na hiyo itakuwa na harufu ya mafuta. Upike na gas. Kabisa. Natakanga mzazi tunaelewana kama wewe. Sawa. Acha nipigie mwingine.